Chini ya agano la kichawi. Kanisa kuwa chini ya agano la nini? La kichawi, au nyuma ya agano la kichawi. Tufanye sema kanisa nyuma ya agano la kichawi. Kanisa andika ni wewe, umeelewa? Kanisa ni wewe, sio ile jengo. Kanisa ni wewe, nyuma ya agano la kichawi. Ukraine, vita vinaendelea vya kutosha sana, lakini kumbe yule mama aliweka agano na mume wake kwamba pale nitakapo mimi ukitangulia wewe, pale nitakapozikwa na wewe utazikwa hapo, na ukitangulia wewe pale ambapo wewe utazikwa na mimi nitazikwa hapo. Good enough, yani nzuri, mwanamume akatangulia kufa, akakufa akazikwa pale. Sasa ile kama Dodoma wanahamishwa, wapelekwa kwenye miji mingine kwa sababu vita vinaendelea. Yule mama amekataa, ameletewa jeshi kadhaa kidadi kumbembeleza, yule amekaa kwenye ile kaburi, anasema hapana, hili ni agano tuliweka na mume wangu, mimi nikiondoka hapa nitamwachaje peke yake? Yaani jamani, nitamwachaje peke yake? Ndio ameandika sema kifo ndio kifo kitawatenganisha. Anasema hapana. Wanasema hapana, bali anasema mmeunganishwa mpaka wakati wa kifo chenu. Yaani the opposite. Kwa hiyo unaona uchawi unaofanyika, uchawi unafanyika, unaweza kupeleka kuingia kwenye agano ambalo si la kiungu kabisa. Kwa mfano, kunywa hizo damu, damu ya mwanamke na damu ya mwanamume, sio kuweka maagano ambayo kijinga kabisa kishetani, kwamba wewe kifo utazikwa hapo. Na ili mifupa mkutani tena, yani kabisa wao mfahamiani kabisa. Yani wewe haifahamiani kabisa. Hauwezi mkiwa kaa hapa, mwangu kaa hapa. Sawa? Sawa, mnaweza kuweka utaratibu hapo. Lakini at the end of the day wakati mwingine nyuma hivi vitu vyote uchawi unafanyika. Kwa hiyo uchawi umebaki kuwa ni tatizo. Tena sio tatizo tu, bali ni tatizo kubwa sana kwenye familia ya kanisa, yani kwenye kanisa. Maana nilikuwa naongelea in general, lakini witchcraft imekuwa ni tatizo kubwa sana kwenye familia ya kanisa, yani kanisa la Mungu. Kanisa la Mungu linashindwa au linawezwa nyuma ya witchcraft. Kwa hiyo uchawi ni ufalme mkubwa. Uchawi ni silaha, ni silaha ya mwisho kabisa kabisa kwenye vita vya kiroho. Yaani unaweza ukaishi my daughter Jessica kwenye familia, kwenye hii jumuiya, ukaenda, hujaenda Tunduru nafikiri, ukaenda, ulishafika Tunduru, ulishaenda kule, kule kuna watu pengine walimtaka Bakhresa vihyao vya kule, lakini Bakhresa karuka kamba akamkuta Mnyaturusi Mburu alichanganyika kule, aka moyo wake umeshiba pale vizuri sana. Lakini kumbuka kuna viagano ambavyo vya witchcraft, hivyo uchawi ulifanywa na kuna na wakati huo we Bakhresa hajakwambia chochote. Kinachofanyika ni nini? Wale kule wanaendelea kupiga huu ushirikina ambao anasema ni silaha ya mwisho. Yaani mchawi, silaha ya mwisho kuliko vyote vinavyofanyika kumdhuru mtu wa Mungu ni uchawi. Ndio silaha. Kwa hiyo nini kinachofanyika? Wanaweza kufunga mafundo kule. Wanachukua jina lako, wanafunga mafundo, wanaandika eneo labda la uzazi kwamba huyu mtu hatazaa na huyu, kama alizaa mtoto huyu basi azai tena. Wanafunga kamba eneo la uzazi kama lilivyo, wanalitumbukiza chooni, au wanachukua picha yako kama ilivyo, linafungwa eneo labda la uso, kwamba uso wako wewe huyu yani asipendeze, kila anapokaa machunusi yanaibuka, kila anapokaa machunusi, wanaweka kabisa vidoti kadhaa hivi, alafu anafungwa kwenye chupa, anasafiri, anapanda basi, anasafiri, anaondoka kwenda bahari ya Hindi kule Sombali, si ndivyo? Anazunguka na Mtwara, anaenda baharini, anaweka na jiwe, anaitupa baharini. Hamjaona hii matukio kama haya jamani? Chupa imeokotwa, imekuwa na nini na picha ndani. Kwa wanafanya hivyo. Uchawi ni silaha ya mwisho kabisa ambayo inatendwa na inafanyika dhidi ya kanisa. Uchawi ni ulimwengu mwingine ambao majeshi yake huwa hayaishi. Yaani unaweza kuua hapa leo ukasema nimemnyosha, sio? Lakini nyuma yao wana usaidizi mkubwa, wachawi wana ushirikiano mkubwa mno, na ndio maana mitandao yao ni mikubwa. Moja, huyu ambaye anawanga, sio usiku. Mbili, yule ambaye anasema mchana. Ni watu wa majungu, wanakuletea taarifa mbaya, wanakuletea habari mbaya. Kazi yao kubwa ni kuleta taarifa mbaya, habari mbaya. Kazi yao ni kukudhoofisha, kazi yao ni kusema. Hao ni watu wa mchana.
Usiku anakuja kuanga. Ikishindikana hilo sasa, na ukawaweza hawa, sio wale wana chain, wana muunganiko kwenye vikao vyao, wameweka maagano kwamba mimi nikifa, sio, hakikisheni hiyo ndumba nilionayo lazima apate mjukuu au yoyote kwenye familia. Mtampateje mimi sijui, na mpaka sasa sijamrithisha yoyote, lakini mtampateje sijui. Kwa hiyo unaweza kushangaa babu alikuwa mwanga, anaweza kafa alafu mkaona hakuna mtu anaendelea, lakini wale ambao waliowekwa kule ambao ni wa marafiki zake hawataiacha hiyo familia au ukoo hata ikapita miaka 10. Watoto wanaweza kukataa, sio? Wajukuu wanaweza kukataa. Akatokea mtu nani kitukuu, yule ambaye anakwenda kwa mganga kienyeji juu ya mali, anakwenda kuagua ili apate nini? Mali. Huyo huyo mwisho wa siku mzigo unampata. Kwa uchaini au ule mnyororo wa kiutawala unaendelea kubaki now and then. Ndipo kwenye Ufunuo sura ya 17 mstari wa 3 na ule mstari wa 7 pia na mpaka wa 8 anasema, akanichukua katika roho hata jangwani, nikamwona mwanamke ameketi juu ya mnyama, mnyama mwekundu sana mwenye kujaa majina ya makufuru. Na yule malaika akaniambia, kwa nini kustajabu? Anasema nitakwambia siri ya mwanamke huyu. Kwa hiyo moja kwa moja nikasema uchawi ni siri, sio? Unaweza ona kwamba mtu anabebwa, anachukuliwa, huyu mtumishi wa Mungu anabebwa katika ulimwengu wa kiroho na anamuona mwanamke ambaye amejaa majina nini? Makufuru mazito, yani matusi ya ajabu, anaona amejaa kwenye mwili wake. Lakini Mungu anasema usistajabu. Ili uweze kumshinda huyu mchawi, unapaswa tu kuzijua siri zake, siri ya maisha hayo ambayo anaishi. Kwa hiyo usikae ukabweteka. Roho Mtakatifu ndio Mungu ambaye anatufunulia siri dhidi ya kila witchcraft. Ndio maana unapaswa kudumu sana kwenye maombi, unadumu sana kwenye prayer. Ukimhitaji sana Roho Mtakatifu, ukamwambia nifunulie picha ya maisha haya, picha ya yule jirani ninaishi naye, ninayefanya naye biashara, huyu ni nani? Ni lazima kumjua, lazima kuendelea kumjua nyuma ya prayer. Jana tulifunua watu mbalimbali, sio? Tulifunua shughuli mbalimbali na kuweka peupe kabisa. Ninaamini wengine wameonyeshwa katika ndoto leo, inawezekana wameota, na wengine wamedhihirishwa maisha kabisa. Ni nyuma ya ile kule kufunua. Anasema nitakwambia siri ya hii kitu. Uchawi ni siri ya adui zako. Yaani uchawi ni siri kabisa ambayo imefungwa sehemu, lakini haijafungwa tu, bali ni siri ya nini? Dhidi ya adui zako. Ndio kwenye Ufunuo ile sura ya 5 ule mstari wa 5 mpaka mstari wa kwanza mpaka wa 5 anasema kwamba ni nani atakayeweza kukifungua kitabu hiki ambacho kina mihuri 7 ndani yake, nje na ndani? Nani atakayeweza kufungua hicho kitabu? Biblia inasema Yohana aliendelea kulia kwa sababu hajui. Unapokosa kujua siri dhidi ya witchcraft, unafanyika mtu wa kulia tu machozi, yaani mtu wa kuhuzunika tu. Kwenye familia unaweza kahisi, au kwenye ndoa unahisi mume wako anakuonea. Wachawi wanaweza, sawa Rusi, wachawi wanaweza kukufanya uone mzigo ndoa yako, yaani hutapata nafasi ya kuifurahia hiyo ndoa. Uko tu pale unaonekana kama ni kituko tu, na lolote ambalo unalisema kwa mume wako unaona kama anakudharau fulani hivi. Kumbe kudharau ni yale mavitu ambayo yamewekwa, haya mavitu yaliyowekwa dhidi ya mume wako au dhidi ya mke wako, inaitwa ukuhani wa kichawi. Ambayo nimesema ukuhani wa kichawi wenyewe unatumia sana miili au viungo vya mwili, wanatafuta sana nafsi, wanatafuta eneo gani la nguvu kwako, eneo gani ni macho, eneo gani mikono, eneo gani la miguu. Tumetofautiana na kimaisha, si ndio hivyo? Kuna watu wanasema hivi, huyu mtu ni mwepesi sana, si ndio hivyo? Yaani mtu ni mwepesi. Sasa eneo la wepesi linawezekana ikawa ni miguu. Yaani ukisikia taarifa tu ya msiba, ukisikia taarifa fulani, wewe ni mtu wa kwanza kufanya nini? Kukimbia. Lile eneo ambalo linakufanya uharakishe kufanya jambo fulani ni eneo la nyota yako ya mafanikio. Sema amen ya nguvu. Na mwingine ni mwepesi kuona vitu kabla ya watu wengine. Eneo la nguvu za nyota za mafanikio au nyota za kuishi za mwanadamu zipo kwenye maungo ya miili yetu. Mwingine ni mkono, mwingine ni macho, mwingine ni mdomo, mwingine ni hivyo, yani hivyo mwili. Yani mwingine anaweza kufika mahali akitembea tu hivi, sio?
Watu wakimuona wanafurahia jinsi anavyo mwendo wake. Imetokea haijatokea jamani? Mwingine kicheko, akicheka tu anavyocheka ile ni eneo lake la afya, eneo la utele kwenye ulimwengu wa kiroho. Mnanielewa sijui jamani? Mwingine ni macho, yani mwingine akimtazama tu mtu hivi, anajisikia raha. Akimtazama tu mtu hivi anajisikia raha. Yaani yule anayetazama anajisikia raha, ni eneo lake la nguvu. Kila mmoja analo eneo. Kwa witchcraft inaweza, ukuhani wa kichawi unatumia maungo, unatumia mwili, unatumia miguu, unatumia mikono, unatumia paji la uso, yaani mtu hivyo. Mwingine akionekana sehemu tu afya imefanya nini? Imetokea, amani imetokea. Wengine wanaweza kupita kwenye eneo gumu la mgogoro, wamepatanisha watu na watu, imeshindikana. Lakini huyu mtu mmoja ambaye mwenye eneo la nyota la mapatanisho akitokea tu, amani inafanya nini? Inafanyika mahali pale. Kwa hiyo wachawi huu ukuhani wa kichawi wanaiba hivyo vitu. Wakishaviiba huwa haviachi, wanaviuza. Na ndio maana sasa wanaviuza kwa nani? Wanaviuza kwa waganga wa kienyeji. Sema waganga wa kienyeji, wale wanaopiga nyota, misihiri, wanaagua usiku, wanafanya vitu na kadhalika, wanaita majini ya utambuzi, wanatumia vioo, wanatumia maji, hao wanaviuza. Wale waganga wakishanunua, nini kinafanyika? Ili wewe unaposhindikana kila kitu, unajua Yesu ni mzuri. Hebu mshangilie Bwana Yesu jamani. Wewe unapokosa kujua thamani ya Yesu Kristo, ni kwa namna yoyote lazima utaenda kwa nani? Kwa mganga wa kienyeji. Na sasa hizi na wenyewe wameshakwenda, wameadvance sana kwenye masuala ya taaluma ya IT. Wachawi kule wanatumia kompyuta, si mchezo. Lakini ukiuliza mlokole hapa anajua tu simu ya touch hivyo kuparuza tu prr, prr, basi. Mchawi anajua, anatengeneza app. Ni mnata nini zile app au nini? App application zao wanazitengeneza na wana link, wanaingia kwenye mawasiliano ya kutosha. Mchawi wa Tanzania, mchawi wa Kenya, East Africa, Central Africa, West Africa. Wakati naangalia historia ya kichawi inatisha. Yaani mpaka nifika hapa kichwa kinataka kupasuka, yani moto unawaka kichwani. Nikisema, oh Yesu, hebu nisaidie kwanza, nitulie kwanza. Basi si mchezo. Nikaambiwa Yesu akawa anacheka kwa ananiambia uchawi umaliza. Mimi mwenyewe nilikuja hapa nikatuliza witchcraft. Hapo nikakuachia tu mamlaka ya kutuliza nini? Witchcraft. Lakini hutaumaliza hiyo witchcraft. Fundisha kanisa langu kwamba uwezo wa kushinda, kwa dominate kabisa, kuwaweka chini. Na si kuwaweka chini tu. Hatuishii hapa Sayuni, hatuwaweki chini tu, bali tunaweka chini kwa matamshi. Nataka niwapeni kidogo kakisa kidogo. Kule kijijini kwetu tulipokuwa tunaishi kule, hakuna mtu kwao hapa. Mlipokuwa mnaishi kule kijijini, mnakumbuka bunde ikitokea bibi au babu au mama anasemaga mmekuja na leo, sio hivyo? Mmekuja na mmezoea, sio hivyo? Ile ni utterance. Yaani uchawi ni lazima ukijua siri na wakija kusikia wanaondoka. Yaani mchawi nguvu zake ni ndogo sana, ni ndogo sana. Unajua ukimwibukia mchawi ukamwambia hivi, nimejua sasa mipango yako, unajua mimi nakwambia hivi, siku ambayo utavoinuka mimi nitakuinukia mara tatu. Umefanya nini? Umemaliza. Nenda kwa mchawi yoyote ambaye ni bibi kizee, ambaye ni mshirikina kweli kweli, mwambie nimeona kazi zako hivi bibi, nimeona. Hata nisikilize, kabla hujafanya lolote, mimi nitakuinukia wewe kwa jina la Yesu. Mchawi, yani hiyo hata anaweza katoto kadogo kama Glory kakinuka kisema, kakamwambia, wamenyoshana macho hivi, tena uchawi wake hauna nini? Hauna nguvu tena. Kwa witchcraft inakuwa hivyo, ni siri ambayo haibaki hivi hivi. Mchawi ukimkimbia ndio anakuonea, mchawi ukimkimbia ndio anakuonea. Ndio kitabu kile cha Samueli wa kwanza ile sura ya 15 mstari wa 23 tuliona kwamba uchawi, anasema dhambi ya uchawi inatafsiriwa kama uasi. Anasema kwani kuasi ni kama dhambi ya uchawi na ukaidi ni kama ukafiri na vinyago, kwa kuwa umelikataa neno la Bwana. Mchawi yeye anaweza kaja kanisani anakuwa mshirika mzuri church, lakini ndani ni simba, ndani ni mbwa mwitu, ndani amekataa neno, yeye ni muasi kabisa. Anafika mahali ambapo anaweza kukuchekelea, lakini ndio ametenda hilo jambo. Wachawi, tukio lolote likitokea, hiyo ni msiba ambao wao ndio wamehusika. Wachawi ni watu wa kwanza kuhudhuria kwenye msiba, watu wa kwanza kutoa misaada, watu wa kwanza Kukimbia kwenda kuchimba kaburi. Ni watu wa mwanzo, na wakija kwenye hiyo church, ngoja nikwambie, kwenye hiyo nyumba ambao wamefanya tukio hilo, mchawi aliyohusika kwenye uaji mara ya kwanza ndani ya siku zile tatu huwa akae kitako chini. Mara zote anakuwa anakaa kwa kuchuchumaa, au utakuta anakaa kwenye kona, kwenye renki, kwa sababu ni wamemchukua huyu mtu kama eneo, wedha wanataka kumfanya kama msukule au wanataka kufanyika kwa namna yote ambao wao wanaijua. Kwa hiyo anakaa wedha kwenye kona, anachuchumaa ya maeneo. Kwa hiyo wana hali ya uasi. Nini Mungu ambacho amekisema dhidi ya hao wachawi? Ndio maana nikasema kanisa nyuma ya agano la kichawi. Kanisa linapokaa likashindwa kutambua kwamba witchcraft ni mbaya, witchcraft inazuia maendeleo, witchcraft inazuia wamama wasiwe na mwendo, wamama wasipatane kwenye shughuli zao, wababa wasiwe na mahudhurio kanisani, wasipende huduma, wasipende kanisa, wasiupende mwili wa Yesu. Mungu ana hasira nao. Mambo makuu matatu au manne Mungu ndio aliweza kuyafanya nini? Aliyaweza kuyasema dhidi ya uchawi. Adhabu ya Mungu dhidi ya uchawi. Namba moja, mchawi yeye angepaswa kuuawa kabisa. Yaani mchawi hapaswi kuachwa kaishi. Kitabu kile cha Kutoka sura ile ya 22 ule mstari wa 18 anasema asiachwe mchawi akaishi. Yaani mwanamke mchawi akaishi. Kwa nini jamani mchawi ametajwa kama mwanamke? Haimaanishi mwanamke kwa maana ya jinsia. Mwanamke anaposema uchawi, mwanamke mchawi anamaanisha yeye ndio mwenye asili, yeye ndiyo chanzo, yeye ndio mmiliki wa hizo nguvu za kichawi. Na ukisoma kitabu cha Revelation kule, Biblia inasema kwamba huu uchawi unaitwa malkia wa anga. Yaani mchawi ametajwa kwa malkia, ana umbo la kimalikia, anabeba, na ndio maana anamiliki maeneo mbalimbali au zoni mbalimbali. Nikasema kwamba kuna malkia wa anga, yeye anakaa angani, anadili na mambo ambayo ya ndoa au mahusiano. Huyu ni mwanamke amekaa, ameveshwa taji na ana mapambo ya kutisha, ana vitu vingi vya thamani, lakini ni witchcraft. Ya anakaa angani. Yeye huyu anashughulikia ndoa na mahusiano. Yeye kazi yake kubwa ni kuhakikisha ndoa hii haidumu, mahusiano haya hayadumu. Ndio maana utakuta shangaa mtu ameoana na mke wake au amekaa na mume wake, katikati ya mahusiano hayo unashangaa mwanamume anajihisi kwamba analala na mwanamke mwingine usiku kwenye ndoto, au mwanamke anaona yuko na mwanamume mwingine. Ile si ndoto, ni kweli. Kazi hii inafanyika na malkia wa anga. Yeye kazi yake kubwa ni kuleta uchafu kwenye ndoa, analeta uchafu kwenye mahusiano, analeta defilement. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndipo anapeleka uchafu kwa vijana, uchafu kwa mabinti, binti akiwa bado mdogo kabisa. Kampeni kubwa ya huyu malkia wa anga kuhakikisha kwamba ili uchawi uweze kuwa na nguvu kwenye mji au mtaa fulani, ni lazima kwanza wapeleke uchafu, kwa sababu ibada namba moja ya wachawi ni uzinzi. Sema uzinzi. Yaani hata ukamwona kabibi kana miaka 100 lazima kazini, yaani kanazini kwanza ndio wapate nguvu. Unajua Lucifer ni mpumbavu, shetani ni mpumbavu sana. Kwa hiyo virutubisho vya uchawi ni uzinzi, lazima kwanza wafanye uzinzi. Yaani jamani, kabibi kazee ndo kanafanya uzinzi na katoto kadogo. Kwa hiyo ukifanya uzinzi na katoto kadogo kale au kijana akiwaiwa kufanya uzinzi na huyu kijana katika ulimwengu wa kichawi, kijana akitongoza binti akalala naye, nisikilizeni vizuri, kijana akatongoza binti akalala naye, kinachofanyika ni ile kamba inaungamanishwa. Mnanielewa vizuri hapo? Ile kamba inaungamanishwa. Kwa hiyo automatically inawezekana, let's say mchawi wa Ihumwa, tuchukue mchawi wa Ihumwa, sio Concord tu, tufanye assumption ya kwamba sisi wote hapa tumezaliwa pamoja, si ndivyo? Tumekaa tunamjua Mungu tu, tunajua kuokoka na kadhalika, lakini akatokea mchawi mmoja wa Ihumwa hapa. Huyu mchawi anaweza kuwa ni mwanaume au mchawi kama mwanamke wa hapa wa eneo ambalo unaishi, na kukupata ninyi hamwezi, haiwezekani. Lakini kinachofanyika, ninyi wote ni watu mnaimba zaburi na tenzi kwenye kanisa, ninyi mnamkosi kwenda kanisani wakati wote mnakuwa waimbaji kanisani, si ndivyo? Mnakwenda kanisani na mnalisifia kanisa lenu. Nini huyu mchawi mwanaume au mwanamke anachokifanya? Namba moja, atahakikisha, nilisema, kwa sababu yeye ana mahusiano ya moja kwa moja na kuzimu, na yeye anatoa dhabihu kule kuzimu. Namba moja, ataomba msaada wa majini. Sema majini. Nikisema majini, Yale majini yanaomba msaada, majini ambayo yanabeba ulimwengu wa uchafu ili aweze kumwingia kijana yoyote ambaye hana moto wa maombi, hana nguvu ya kiungu, yeye anaishi maisha ya dunia. Anasema tu ni worldly life, anaishi maisha ya dunia. Kwa nini kinachofanyika? Akishapata lile jini, namba moja, au anaweza huyu mama au baba akaandaa sherehe. Sema sherehe. Sherehe, anaanzisha tu jambo lolote, kama ni ubatizo au jambo lolote. Kwenye sherehe lazima chakula kipikwe. Ndio kwenye kitabu kile cha Hesabu sura ile ya 25 mstari wa kwanza, wana wa Israeli waliwezwa nyuma ya hizo sherehe. Kwa hiyo kwenye sherehe mtakwenda kwenye sherehe, watoto wanaweza wakaenda. Namba moja, hii witchcraft ili kuwapata ile kanisa ambayo ni walokole. Mtoto akienda kala, akishakula tayari kile chakula kimeshakuwa kimeshanuizwa, kimefanyiwa matamshi. Kwa hiyo akishakula moja kwa moja kuna kamba inaongezwa, inaletwa kwenye familia hii kwenu. Ni kama jana nilivyosema, anaweza kaja sasa akupitia mtoto yule aliyokula chakula. Huyu mtoto kwenye familia anafanya kuwa ni darubini au jicho la kichawi. Kwa hiyo wakitazama hivi wanaona kwa kiwango gani ninyi mnakuwa na moto wa maombi, au wanaona kiwango gani ninyi hamna moto wa nini wa maombi. Hiyo moja. Jambo la pili kinachofanyika, wakishindwa kabisa, ndio sasa wanaingia kwenye ulimwengu wa ndoto. Wanaingiaje ulimwengu wa ndoto? Wakati ule ambapo wewe umepwaya kwenye maombi, una shughuli nyingi, umechoka, ndio wanaingia. Wanaingia kwenye ulimwengu wa ndoto kwa sababu ulimwengu wa ndoto unashughulika sana na ulimwengu wa nafsi. Sema ulimwengu wa nafsi. Jamani, hivi kinachookoka mara zote sio nafsi. Kinachookoka mara zote ni roho. Sema roho. Nafsi huwa inatakaswa, nafsi huwa inakombolewa. Bwana Yesu asifiwe. Na mwili unatakaswa, roho huwa inaokoka. Kwa hiyo unaweza ukawa umeokoka rohoni, lakini kwenye nafsi ukawa kwenye ulimwengu una shida. Na nafsi ndio kiwanda cha mafanikio yako. Ili uweze kufanikiwa, lazima nafsi yako iwe hai. Ili uweze kufanya uingie kwenye ndoa, udumu kwenye ndoa, lazima nafsi ikoshwe, nafsi iwe na ulinzi mkubwa sana. Roho lazima itaenda mbinguni kwa Baba, lakini nafsi ndio kibebeo cha uhai. Kwa kinachofanyika ni hivi, wanakujia kwenye ndoto, na kinachofanyika kama ni mwanaume anamtaka huyu binti, anataka huyu binti ndio aeneze ile kamba, yani kamba inyoshwe kwenye hiyo familia, kwenye mtaa wa Ihumwa au mtaa wa Chididimo au mtaa wa Chang'ombe au eneo lolote. Kinachofanyika, anamwingilia katika ndoto, yani anaona binti kabisa analala na nani? Na mwanaume kabisa kabisa, na akiamka anajikuta ameingiliwa kweli. Sema kweli. Mnisikize vizuri hapo. Baada ya hapo, huyu binti sasa akitoka hapo, kinachokuwa ndani ya mwili ambao tunasema ni ukuhani wa nini? Wa kichawi. Huyu binti muda wote atakuwa na tamaa za mwili. Sema tamaa za mwili. Kwa hiyo anaweza katongozwa na anaweza kaingia kwenye kanisa. Hasa huyu binti ni mlokole, tufanye assumption, sio hivyo? Na hawaachi ugonjwa tu. Wao wakisha lala katika ulimwengu wa kichawi na huyu binti au na huyu mwanamume, hawa wanampa pia na ulimwengu wa kuvutia. Sema ulimwengu wa kuvutia. Yaani kama kijana unashangaa anang'aa, kama binti huwa anang'aa, yaani automatically, na anaweza kaolewa kabisa. Kijana kaona bai fulani anapendeza, anaoa. Akishaoa kumbe ameoa malkia wa kichawi bila binti kujijua. Kwa na yeye sasa anapolala na huyu mwanamke, huyu kijana habaki kwenye ndoa. Ndio maana unakuta ndoa ambazo hazidumu na wanaume. Yaani mwanamume anaanza akimwona binti japokuwa na mke anatamani nje, anakwenda. Kwa hiyo kamba inaendelea kufanya nini? Kunyoshwa. Inapozidi kunyoshwa hiyo kamba, inapofika wakati wa malipizi ya kishirikina kichawi, ni rahisi sana wachawi sasa kuanza kuroga. Wanaanza kuwaroga sasa biashara zenu, wanaanza kuwaroga sasa kazi zenu, wanaanza kuwaroga ndoa zenu. Mnashangaa kanisa linakuwa na washirika, lakini wanalala usingizi. Wao wanabaki kwenye kulala usingizi muda wote, wanabaki. Sio hali ya kawaida ile, sio kuchoka. Mnachoka nini? Kwa sababu gani? Watu tumeitwa na Mungu, tunakaa hata masaa 8 9 na tulala, tunakuja tunahubiri injili ya Yesu. Lakini sisi tunafika kanisani na kwenye mahubiri kabisa, yani wachawi ni wajibu kwenye mahubiri, wakati kuhani uko serious, angalau atoe ile jambo liingie kwako, wewe unapata nguvu ya kusinzia au unalala kabisa, unapata usingizi. Jambo anasema hii kitu si cha kwako, kwa sababu ukipata tunakosa sera, tunakosa nini, mshirika. Wachawi na washirika. Kwa Kuna wanawashirika wa aina tatu: wanawashirika mapepo, wanawashirika ambao wanaishi kabisa, wapo wao washirika ambao wao wana. Kuna kitu kinaitwa parasite, eh? Parasite ni kama kupe, sio? Anakaa sawa, wewe unatembea huui, lakini anakunyonya, anakunyonya. Kwa hiyo adhabu ya kwanza mchawi alipaswa uawe. Adhabu ya pili mchawi alipaswa kutengwa. Yaani adhabu ya pili mchawi anapaswa kufanya nini? Kutengwa, anatengwa kabisa. Lakini adhabu ya tatu, mchawi anayeshirikiana na mchawi naye pia angefanya nini? Angetengwa. Yaani bila kujua, mnaweza mkashangaa, unaishi na rafiki yako ni mchawi, ndugu yako ni mchawi, mama ni mchawi. Huwa nimewahi kuambia hivi, ukiona mama yako aliwahi kupelekwa mganga wa kienyeji, yeye mama ni trainee, yaani anajifunza kuwa mchawi kabisa, na mwisho wa siku usione ajabu, anaivamia ndoa yako, atamvamia mme wako, atamvamia mke wako, atamvamia kwa namna yoyote ile. Na ukiona hivyo, ukifika mahali, ndio maana ukienda kwa mganga namba moja, mganga anaharakisha kuchanja, anakuchanja, kupiga chale. Tafsiri yake ni mlango ambao wewe unafanyika kama darubini. Wewe unapokaa sehemu yoyote, ukisafiri nenda Tanga, ukifika Tanga, ukifika tu pale, mchawi pale anakuona, anasema chombo kimeingia kwenye nyumba ya fulani, sema nyumba ya fulani, kwa sababu kupitia zile chale wao wanaziona. Kitabu cha Isaya sura 49, 47 ule mstari wa 9 anasema, lakini mambo haya mawili yatakupata katika dakika moja, siku moja utafiwa na watoto na ujane yatakupata kiasi akitimilifu, uchawi wako ujapokuwa mwingi na uganga wako utakapokuwa mwingi. Kwa hiyo mwingi kwa nani? Yaani dhidi ya Mungu, dhidi ya watu. Yaani unakuwa mwanga, mtu anakuwa mwanga, anakuwa mchawi dhidi ya Mungu. Yaani kanisa linasema, linatangaza tunahitaji kuwepo church, yeye anakataa. Yeye ndio kwanza anaambiwa kuna business, kuna biashara. Wakati wa kanisa la mwanzo ambapo haya mambo, jambo likitangazwa kanisani, kila kitu kinaachwa. Ukienda kwa upande wa pili, ikifika saa 10 ana duka kubwa huyo mtu, saa 10 wakati wa kuingia msikitini duka linafungwa. Amen, anafunga. Hata kama ukaja na milioni 100 hakusikilizi, anakwenda wapi? Sasa wachawi, uchawi wamewaweza sana wanajiita Wakristo. Wachawi ndio mbuzi wao wengi ni wale ambao wenye makanisa wao ambao wana wachungaji, hao ndio mbuzi wao. Upande ule wa pili, kwa sababu wao wanajua namna kudili, kwa sababu wanajua kabisa kwanza wachawi wao ni sumu yao, lakini majini wanaweza kuyatumia wakayaita na wao wakaanza kupigana nao ulimwengu wa kichawi. Lakini mbuzi wengi na ng'ombe wengi wengi na ambao sasa ndio nasikia wanatenza rohoni, wanaimba, ndio kwanza wanaimba nyimbo za kiinjilisti, wanahubiri njiani, Yesu anaweza. Hao ndio mbuzi za makafara wa kichawi, na ndio maana utakuta wamechoka, wako hoi, hawamiliki uchumi. Angalia maduka ya mabora Tanzania au maduka watawala bora Tanzania. Nitafutieni Mkristo mmoja hapo ambaye baba huyu ni Mkristo ambaye ni bilionea kabisa, ambaye yuko kanisani na anatoa fungu lake la kumi na dhabihu. Ukinitafutia kesho hapa Tanzania akitokea huyu ni tajiri kabisa, mama amepiki, akitokea na mimi hapa nitakuchangia zawadi. Wengi wao ni wale kwa mama kule, sawa, wao ambao utamkuta na mganga wake kienyeji au ni mwaminifu sana kwenye ibada hizo, ibada za kishirikina au ibada kupitia maumbo au viumbe vya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo wako haya kwenye haya maeneo, lakini huu Christian, wewe una msalaba wako unatembea na rosari yako umekaa, lakini wewe ni mbuzi, wewe ni kiti moto unakuwa. Lakini mimi na familia yangu, mimi na watoto wangu nimekataa kuwa mbuzi, nimekataa kuwa kiti moto. Nikiwa bado mdogo nilikuwa naota mandoto ya ajabu sana, na baada ya kuokoka nikawa naota mandoto ya ajabu. Nikasema hapana, nikamwambia Mungu naomba renki, naomba renki. Nikapitishwa kwenye ulimwengu wa utakaso, nikapitishwa kwenye ulimwengu wa ukombozi. Nilipofika level hiyo, mimi siota mandoto kijinga jinga, eti naota niko kwenye harusi nakula. Yaani naota kabisa natafuna nyama, mimi sio kutaka hivyo. Naota nakimbizwa kabisa, nakimbizwa. Nafika mpaka bwana kamatwa, kama kamatwa, napewa mabao alafu naruka wa naenda. Sijawahi kuota hivyo. Kwa sababu gani? Ni ndoto za kishirikina, ndoto za kichawi. Yaani kuna mavitu hapo, kila kitu kina nyuma ya siri. Baba, mbona uniambia na mimi niliota tu juzi nilipewa na mabawa nikaruka, ukaniona raha, Unaona majoka yako chini la ukiota hivi kuna mlango unakwenda kupoteza, mlango pengine wa faida. Kama una duka unashangaa wateja upate tena, unashangaa unataka kuolewa, karibu karibu mchumba wako anakuleta barua ameahirisha, unashangaa siko hapa. Lakini Mungu anakerwa na wachawi. Hesabu sura 23 ule mstari wa 23 anasema, hakika hapana uchawi juu ya Yakobo, hapana uchawi wala hapana uganga juu ya Israeli. Sasa habari za Yakobo na Israeli zitasemwa. Yaani unahitaji tu kushinda mwanangu, na tunahitaji nini? Kushinda ili habari zako zisemwe zilizo njema. Yaani washirikina waseme, fika pale my daughter huko pale juu, wachawi waseme huyu binti ni nini? Mbona siku tumuoni babu? Maka unashangaa fika mahali unatishiwa kidogo, unajifunika nguo, blanketi la kwanza litoshe, la pili weka neti nyingine ya kwanza, neti ya pili. Wachawi sio shida. Nimesema uchawi ni ulimwengu wa kiroho. Wao watakubamba na watakuchomoa kwenye blanketi 5 6 ulizokaa. Wanaweza kufanya kichwa chako kiwe moto siku zote, hutulii kabisa. Kile unachokiwaza huwa hakimaliziki na upate suluhisho. Wewe ndio unakuwa ni mtu wa kukimbia tu, ni mtu wa kukimbizwa muda wote. Isiwe kwako katika jina la Yesu. Neno hili lina maana kubwa sana, yani neno pasiwepo kuwa na neno na uchawi, yani kwenye nyumba yenu pasiwepo na uchawi, yani pasitajwe. Tafsiri yake, wewe ambao umeokoka, wewe ambao uko chini ya huduma hii ya Victory, huduma ya washindi wa imani, ni muhimu kufanya upelelezi kwamba mchawi nyumbani kwenu, kwenye ukoo wenu asiishi. Asiishi hata kama kasikia kuna mganga wa kienyeji ametoka kwenye familia yenu, asiishi. Iko siku familia yako itawezwa tu kupitia wajukuu zako, kupitia vitengura vitawezwa. Kitabu cha Hesabu sura ile 24 kuna yako mambo ya msingi ambayo yanaelezwa hapo kwa habari ya witchcraft. Uchawi unahitaji kuchekewa, uchawi unahitaji kupingwa, uchawi unahitaji kuwezwa. Mungu akupe ulimwengu wa kushinda katika jina la Yesu. Mungu akupe tena ulimwengu wa kushinda in Jesus name. Kitabu cha Hesabu sura ile ya 24 ule mstari wa kwanza, Biblia inasema basi Balaamu alipoona ya kuwa ilimpendeza Bwana kuwabariki Israeli, hakwenda kama hawapo kwanza ili kutafuta uchawi, bali alielekeza uso wake jangwani. Balaamu akainua macho yake akawaona Israeli wamekaa kabila kabila. Roho ya Mungu ikamjia, akatunga mithali yake akasema, Balaamu mwana wa Beori asema, yule mtu aliyefumbwa macho asema, yeye asikiaye maneno ya Mungu, yeye aonaye maono ya Mwenyezi, akianguka kifudifudi, amefumbuliwa macho. Yaani uchawi una tabia ya kufumba macho, unafumbishwa macho ya ufahamu, huoni kabisa. Lakini huyu Balaamu yeye unaanza ona, anapoona watu wenye mafanikio wanakuja mbele, yeye anaomba uchawi. Yaani hivi, unapojenga nyumba nzuri, unapofanya biashara, yule aliyoko karibu, na wachawi wengi ni maskini, yule aliyoko karibu anapoona duka lako linapendeza, ndoa yako inafanya nini? Inachanua, anakwenda kuomba uchawi ili na wewe ufanana naye. Unaanza kuona jinsi gani Mungu alivyokuwa na hasira na wachawi. Pokea hasira katika jina la Yesu. Uwe na hasira dhidi ya witchcraft. Uchawi ni mbaya sana kwenye ulimwengu wa kiroho, lakini kwenye ulimwengu wa uchumi, ulimwengu wa ndoa, ulimwengu wa mahusiano. Kile kitabu cha Mika 5:12 nimesema, nami nitakatilia mbali uchawi. Yaani mpango wa Mungu ni kuukatilia mbali uchawi. Uchawi hauhitaji kuchekelewa, uchawi unahitaji kuvunjwa. Uchawi ni matokeo ya uasi, yani wivu na uzinzi. Kwa hiyo unaweza kushangaa kijana au kwenye familia zenu wanatokea vijana wazinzi, mabinti wazinzi. Unashangaa kwenye rika hiyo jamii, kwenye mtaa hiyo jamii wa binti. Na hata ukienda saa hizi, hebu angalia binti ameoga vizuri sasa hivi, muulize unaenda wapi? Muulize umeenda wapi? Kwa hiyo utakuta wanafundishwa kwamba binti ukishabarehe wewe uwe msafi, uoge, lakini hawafundishi wewe ukishabarehe ni wakati wako kutengeneza maisha, sio fanya kazi kwa bidii, uwe na fedha. Wanakuambia uoge, upendeze, uwe na perfume. Perfume mwenyewe anaipata wapi? Anatafuta waume za watu.
Ni baba likubwa, libaba wakija uchawi ni ujinga. Yaani baba na miaka 50, kabinti kana miaka 20. Baba anaitwa baby. Anaitwa baby, baby. Hivyo hata akili una laana uchawi, unapoteza akili kabisa za watu. Haiwezekani wewe miaka 20 kwa 40 tu. Unaweza kumta baby. Yaani baby kabisa baby. Na jamaa sasa baby. Yaani uchawi unateka fikra, fahamu, occultic. Na akana huruma kabisa. Kabinti kadogo kamekaa pale, lakini kanaweza ni baba likubwa, libaba lenye umri liko pale. Wanasema uchawi ni mbaya kupindukia. Unajua kanuni ya Mungu pana heshima zake. Baba lazima apate heshima, sio? Mbona msema amina nguvu? Mama lazima apate heshima. Lakini uchawi unashangaa kijana kana miaka 20 kanalipenda limama. Limama kabisa linaitwa lishuga mami. Unashangaa huyu nguvu anapata wapi maskini wa Mungu? Huyu ana miaka 20, huyu mwanamke ana miaka 30. Unasikia ng'ombe azeeki maini. Kuna mastori yanafanyika pale ya kichawi, yani uchawi kabisa. Msiniangalie sana hivyo, jisikieni na mwisho wa siku anzeni kuchukia uchawi. Mbaya sana. Usiposhinda witchcraft, mama utaporwa mume wako. Mume wako atapitia dirishani, nakwambia kweli, hapitii mlangoni, unashangaa tu. Yaani amelala ndani kupitia mlangoni, anaona kama anachelewa. Dirisha kabisa, anafungua dirisha, anaruka dirisha, kiti, ameondoka zake. Nini kilichomfanya aondoke apitie dirishani? Mbona mlango upo? Ni uchawi. Anakafuata katoto kule, kanaishi Mikojeni kule, kanaishi sio wapi. Unashangaa anaondoka hapa, lijitu likubwa lina akili yake na Prado yake na kila kitu, amejaza mafuta, anaondoka hapa. Unasikia anatoka zake ru, anakuja pale, anaendesha mitatu, anakuja mara ameshakuja nane nane, mara ameingia sio wapi, anafika pale Kisasa, anaambiwa ingia kulia kushoto, anaingia kushoto, anaenda kwa kabini kaja kabini, hata miguu imepinda, binti mimi miguu imepinda, lakini kwa sababu kana roho ya kichawi ndani, anaita, amepulizia madude kule, amepulizia nini, amepulizia nini, mke wangu inaitwa ile nini ile, hii nini ile, uvumba ni ubani amepulizia, imechukuliwa picha ya huyu mwanamume linafungishwa nini uvumba. Anasema kama jinsi mapepo anavyokimbilia mwanamume yule, mwanamume aanze kushtuka kule, wanashangaa moyo unaanza kuruka ti, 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 ti. Nasema kuna madini yanakuja, kumbe katoto kadogo kamekaa kule kanakupigia madumu haya mavitu. Unashangaa unakwenda mpaka gari inakwama, imekwama kabisa kwenye matope, alafu bado hujafika. Mbona bado hujafika? Unasema yani bado unaona kama unatamani gari ulibebe juu kichwani uende, na unakwenda kule kajamaa. I say witchcraft ni mbaya, uchawi ni mbaya, na ndivyo unavyotendwa huu uchawi. Uchawi, kuna makabila ambayo yamespecify, kuna classification za uchawi. Kwa mfano mabinti ambao hawaolewi, kuna bibi mchawi amewafundisha, unapotaka kuolewa njoo nikufundishe nini unachokifanya. Chagua mwanamume anataka kuoe, tafuta picha yake ilete kwangu. Ukishaileta kwangu, namba moja, hakikisha unajifunza kusema, yani kutamka, kuata. Unajifunza kuata mambo, unasema fulani fulani, unamwita angalau kwa siku unamwita mara 21. Hebu just imagine, mara 21, mara 7 unamwita pengine asubuhi, mara 7 mchana, mara 7 jioni, jumla ngapi? 21. Alafu hatua ya pili unaifanya, hakikisha una ile picha ya kwake, ile picha uliyokuwa naye unatembea naye kwenye pochi, unaenda naye bafuni, unaenda naye chooni, mpaka pale ilivyo. Unafahamu ukifika chooni, wanaambiwa chooni kuna inzi, inzi wanafuataga sana, wanafuata harufu. Kwa unakwenda kwenye choo, unajifungia choo mlango, unachukua ile picha, unaanza sasa kuisemea, unaanza kuisemea, unamwita yule jina lake, unamwita jina lake, unasema kama inzi wanapokuja chooni, na ndivyo sasa na mimi hapa nifuatwe, yani nifuatwe, huyu mtu afe kabisa, kama jinsi inzi wanafuata hivi vitu hivi huko kwenye toilet. Anaondoka, anachukua ile picha yako, anaipitisha kwenye shimo la choo, anaiweka, yani mkono kama ulivyo mwanangu, anaingiza shimoni kabisa hivi, inakaa dakika 15, ametulia naye pale, ametulia, mlango wa choo umefungwa, umetulia kimya. Yale mambo mnawaambieni, nawaambieni ukweli. Juzi kuna diwani moja amefichwa ndani, sijui wiki ngapi, diwani, na ni mtoto wa mchungaji. Nyie hamuelewi nyinyi, na ni mchungaji msaidizi. Kama mchungaji msaidizi ametekwa, wewe nyang'au tunauza tu bamia pale, utashindwa. Lazima ushinde uchawi kwa jina la Yesu.
Ametekwa na mwanamke tu mmoja, na huyu mwanamke anaitwa Ashura, amekaa pale, umesikia, anafanya madude. Hebu angalia, Bwana Yesu asifiwe. Huyu anasema sala nini si nini, lakini ametekwa huko. Lazima tufike mahali. Hebu kasirika katika jina la Yesu. Hivyo pana haja gani mume wako anaporwa na mwanamke mwenzio? Wewe una miguu miwili na yeye ana miguu miwili, kama kalio na wewe unayo, kama kutingisha unatingisha, yeye anakuchukulia aje wewe? Unakaa eti Mungu atapenda. Milokole mijinga sana, inakaa na eti Mungu mwenyewe anakwenda kwa mchungaji, mchungaji, nimekuja mume wangu ametekwa. Ukija kwangu mimi nakwambia, hey, haya nitakuuliza maswali machache au mawili matatu ya msingi. Huyu ana nini? Ana mapaja, naona nini? Na mapaja, una miguu, una makalio, una makalio. Yaani iba nini? Kuna vitu ambavyo whether wewe umewezwa, sawa, kwa sababu ya umburuna na ujinga wako, au pengine umewezwa nyuma ya uchawi. Lazima kushinda hivyo. Mke wako anaibiwa, anaibiwaje? Yaani mke wako kabisa unaibiwa, una akili nzuri kabisa. Lazima ujue kuna vitu viko hapa. Witchcraft inaweza fanya kazi ya ajabu kabisa. Yaani mtu mwenye kipara, asiye na kipara, mwenye degree, profesa, anaweza akachezewa, akacheza lizombi, yani singiri singiri, unashangaa mambo vuruvuru, yani unafika mahali, yani hatua ni mbaya. Mnajaribu kufanya somo la witchcraft, huwa nacheka, sio kama ni mazuri. Wachawi ni wajinga, wachawi mikakati yao kikaa wanakaa na wachawi mara nyingi wanasimama sana dhidi ya kanisa, dhidi ya kanisa mahali popote, na wanajua kabisa waliookoka, waliosimama mbele za Mungu huwa hawachezewi. Kwenye nyumba ya washindi wa wanangu, wana Victory Faith, wanaosimama kwa uaminifu, mchawi hapaagi juu, lazima ataanguka. Na wanajua sehemu nyingine wanapita kwenye njia zao, hawajabadilisha njia zao mpaka kesho, wanapita tu. Wakipita wanashangaa muda wanaopita, wao wanalemewa na usingizi mzito kweli. Wakishapita ndio unafanya nini? Unashtuka. Lazima ujue, fanya hiyo vita, hata rais ya nguvu kwenye juu ya paa, juu ya anga langu, naweka malaika walinzi. Kama palikuwa na njia, kuanzia leo malaika wakipita nasa waanguke. Na hiyo kitu unafanya, unachoma kendo hizi, unapiga prayer, unatuma moto, unapeleka. Kitabu cha Ufunuo 9:21 anasema wala hawakuhutubia uuaji wao. Wachawi hawana tabia kutubu. Mchawi kuacha uchawi ni ngumu mno, kwa sababu ni roho. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Nehemia 3:4 Biblia inasema kwa sababu ya wingi wa ukahaba wa yule kahaba mzuri, yule bibi wa mambo ya uchawi, auzai mataifa kwa ukahaba wake na jamaa za watu kwa uchawi wake. Mchawi ni bibi, ni renki kabisa, ni cheo kabisa ambacho kinatamba kwenye mitaa, kinatamba kwenye jamii. Hicho ni cheo na anauza, anasema ni bibi. Yeye, nimekwambieni, mchawi lazima awe na roho ya uzinzi. Mchawi yoyote lazima awe na roho ya uzinzi. Nisikilizeni vizuri kuanzia hapa na maombi haya. Mahali popote, yani angalia Dodoma hii, tafuta Dodoma. Ukisikia maeneo yoyote ambapo uasherati umekuwa ni mwingi, ni eneo ambao wachawi wamekuwa wengi. Kwa mfano, nawaambieni hapa mnaita nini hapa njiani? Mnaita daraja dogo, sio? Ili imetaita Pentagon kuelekea kule maeneo yale mpaka maeneo haya hapa katikati, sawa? Ukavuka ukaenda kule. Haya maeneo yametawaliwa na hiyo renki ya kichawi, yametawaliwa maana kuna uzinzi wa ajabu, wanaziniana sana. Maeneo yote ambayo wanaziniana sana, mahali ambapo mezidi ya madude, witchcraft ya kutisha. Lazima waganga wa kienyeji wanapiga ramli wepo, lakini sio maeneo haya ya Victory Faith. Mimi na watoto wangu, mimi na pastors wangu tumekataa kwa jina la Yesu. Eneo hili litaitwa eneo la utakatifu wa Mungu. Eneo hili hapa, hebu angalia eneo la maeneo ya Mbwiga, nenda maeneo ya Mbwiga. Sasa maeneo yale yote witchcraft pale imeongezeka, renki kubwa. Sasa hivi kuna mabinti wanajiuza, wako pale, kuna vijana wananunua mabinti. Nenda mpaka sasa maeneo haya hapa, haya kuna Flamingo na kadhalika. Nendeni mjini, umeelewa vizuri? Nenda kila eneo unapoona uzinzi umetapakaa, uchawi uko juu. Yaani huwezi kutenga uchawi na uzinzi, uchawi na uasherati. Kuna mtu anaweza kusema mimi na nguvu hapa. Ni muhimu kutambua kwamba witchcraft ni mbaya, uchawi ni mbaya, si wakati wa kuchekea. Hatuhitaji kuchekea uchawi, hatuhitaji kuchekea uchawi. Kwa mfano, kuna wengi wa maisha, wengi wa ndugu zetu jamaa wametoka kwenye hizo familia za kichawi, na lazima utambue wewe umetoka, Umekuwa salama, unamkiri Yesu kwa Bwana Mwokozi wa maisha yako, sio kwamba uko salama sana, umeelewa? Unachohitaji wewe ni kupeleka moto, peleka fire. Maombi yako sio maombi ya kilokole, achana maombi ya kilokole, umesikia? Ni maombi ya vita. Mathayo 11:12 asema tangu za enzi za Yohana Mbatizaji hata sasa ufalme wa Mungu unapatikana wenye nguvu, watu wenye maelekezo, watu wenye maelekezo ndio wanashinda uchawi. Kitabu cha Yeremia 35 ule mstari wa 6 na mpaka mstari wa 8, wana wa Rekabi wale waliofundishwa na baba zao kwamba kwenye hiyo familia hakuna pombe, hakuna vileo vitakavyoweza kunyweka kwenye hiyo familia. Wana wa Rekabi walifundishwa na baba yao, walifundishwa na babu yao ya kwamba hivi pasinyweke pombe. Ni familia ambazo zenye uchache duniani zenye uwezo kushinda roho ya kichawi. Inategemea baba na mama, ni eneo gani umeweza kujua au kusimama kwenye ulimwengu wa kushinda uchawi. Nimesema uchawi ni ulimwengu wa siri sana, ni ulimwengu ambao hauwekwi wazi na mchawi hawezi kusema au amesoma au hajasoma. Wana siri sana, hawawezi kukuambia hata kama mama yako ni mchawi hakwambii. Hakwambii. Wao na viapo vikubwa sana, viapo vikubwa, na wana renki zao, hakuelezi, lakini ni mchawi. Unaweza kuwa mwanamke lakini ni mchawi, au unaweza kuolewa, ukaolewa na mwanaume ambaye kwao kuna uchawi, kuna ushirikina wa level ya kwanza au level ya pili au level ya tatu, wapo kule. Wanapofika mahali wakibanwa sana kutoa sadaka, kutoa kafara, wanafata kwa sababu wanafata bloodline, wanafata mifumo ya damu, wanafata miti ya familia. Watu mnakaa mambo hayaendi, kila jambo unalofanya mambo hayaendi, unatumia nguvu nyingi, mambo hayaendi. Uchawi unafanya hiyo kazi hiyo kubwa. Kitabu cha Walawi ile sura ya 17 ule mstari wa 17 na Ufunuo 18:3. Lakini Walawi 17:17 anasema wala hawatatoa tena sadaka zao kwa wale majini ambao huwafuatilia ili wafanye nao uasherati. Majini yanafanya uasherati. Mmewahi kushuhudia watu wanasema, binti moja nilikutana naye ananiambia yeye, na mpaka ni juzi nikamwambia uje kanisani, acha ujinga. Ameniambia yeye ni mwimbaji wa kwaya huyu binti, na yupo kanisani anatoa dhabihu na fungu la 10. Huyu binti yuko pale yuko church fulani. Akawa ananiambia, nabii wewe ni baba, nikwambie nimeombewa mara nyingi sana, lakini haipiti siku, haipiti wiki, lazima nitembelewe na mwanaume wa kichawi. Yaani anajikuta tu ametembelewa usiku, amekuta analoa na kadhalika, lakini ni mwimbaji kwaya, lakini mchungaji wake ni mzuri, anasema nampenda mchungaji wangu na kwaya naipenda, na mimi nipo kwa chama cha vijana kanisani. Sasa nimeshindwa baba, nimemwambia mara nyingi, lakini pengine nabii, naomba tu unifundishe, eti ufukuze huyu mtu ananiingilia mimi. Usinikwambia ukome na wao usinijaribu kwa staili hii. Mimi hapa nafundisha watoto wasikilize mafundisho wakafanyia kazi zao. Mimi sitakuwa kijinga kijinga hivyo hata siku moja. Unataka noa mguu wako, vaa viatu vyako, chukua boda, njoo kanisani. Kuna vipindi sasa, na nilikuwa na pastor wangu mmoja wakati namueleza ya mambo. Witchcraft ni mbaya, na ukumbuke mtu mmoja anaweza akatumika kuingiliwa katika hayo. Nyinyi leo mnaona hivyo. Ukienda Italia, kuna rafiki yangu mmoja Italia. Kule Italia kuna Italia kusini na Italia kaskazini. Wale wa kaskazini ni wachawi, wanaroga mpaka asubuhi, wanaroga hata mchana, wanaroga. Sasa haya ni maeneo ambao wanayatumia, wa maeneo ambao wanataka kutumia kwenye mwili kama eneo la kafara, ndio eneo la occultic ya ukuhani wa kichawi. Wanapenda kutumia maeneo ya mwili. Unashangaa kijana au kijana mtoto mdogo anaweza akaunganishwa kwenye zile kamba ambazo nimesimulia mara ya kwanza, akapelekwa, anapelekwa shule, lakini akipelekwa shule kijana anafanyiwa masuala ya kisenge, yani anafanyiwa, anakuwa shoga kabisa ndani. Na huyu mtoto akishafanyiwa hivyo, ndio eneo la mlango sasa na hiyo familia kutokufanikiwa. Lakini wakati huu kumbuke, hawamfanyi hivyo hivyo, wanafanya wakijua kwamba yeye ni eneo la sadaka au ibada ya hizo kichawi, hizo nguvu za kimasonic zinakaa zinafanya hizo kazi. Lazima tutambue haya mambo. Bila kushinda uchawi ni ngumu. Anasema hawatafaa kuanzia leo, hawatatoa tena nini sadaka zao kwa wale majini ambao wafuata ili kufanya nini jamani? Kufanya nao uasherati. Kumbuka tendo moja la uasherati nje ya ndoa, huzini peke yako, unazini na kundi za jinsia mbili za kichawi, yani upande wa mwanamke Panakuwa na wewe mwanamke ambao umelala na huyu mwanaume, huku nyuma una sapoti, kuna jini la kichawi au roho ya kichawi, na upande wa mwanamume kuna roho ya kichawi na jini la kichawi. Yaani kila tendo moja, yani narudia hapo, mnielewe nyinyi, kipindi cha saa ya urejesho, kila tendo moja la zinaa linazini nyuma ya nguvu za kimapepo, majini. Lazima inafanya hivyo. Kwa sababu gani? Mungu amekataza masuala ya uzinzi. Mungu amekataza habari ya uasherati. Si umesoma haya maandiko jamani? Lakini adui shetani eneo mara alitumia zaidi ili wachawi waweze kuishi, waganga waweze kuishi, waweze kupenyeza majini, waweze kupenyeza mapepo, ni lazima watumie miili ya wanadamu hawa. Ndio maana wanakuwa mashoga, ndio maana wanakuwa wasenge, ndio maana wanakuwa na hivi na kadhalika. Hii ni ulimwengu wa kichawi, tunahitaji kuushinda katika jina la Yesu. Sema nahitaji kushinda in Jesus name. Eneo la ukuhani wa kichawi nimesema ni zaidi ya uchawi wenyewe. Sasa hii ndio occultic, ni zaidi ya nini? Ya uchawi. Wale wanaoroga, wanaowanga usiku ni vitu vingine, yani wale wanapitiliza. Sasa wanakwenda kabisa, wanaingia kwenye miili, kwenye miili kabisa, wanakaa kwenye macho ya mtu, wanakaa kwenye mikono, wanakaa kwenye viganja, wanaweka vitu vyao humo ndani. Unashangaa mtu anakwambia, baba, mimi nimeshikana tu mkono na fulani, sio fedha ikapotea. Umesikia hiyo? Hivi tunaongea nyinyi, naongea na nani? Unafika mahali sasa, yani nilisalimiana tu hivi hivi hivi, nikasemeana hivi, njoo mwanangu. Hivi, habari za leo? Unaendeleaje? Uko vizuri? Foibe unaitwa? Jamani, jamani, umependeza. Umesikia? Wow. Hayo barikiwe. Umesikia? Nimemwangalia kwa dakika kadhaa kwenye uso. Huko katika ukwani unabeba, hii nimetazama hivi, nimebeba tayari kwake. Nimemshika mkono, nimeondoka naye. Kwa hiyo nikitoka naenda sasa kwenye matamshi. Nasema sasa yule mtu nilimkamata mkono, yule mtu ambaye nilitazama naye usoni, nataka sasa mkanichukulie. Au ni binti au ni kijana. Ndio maana nafundishaga na waambiaga kijana wako, binti yako, umwelekeze kabisa, tena umwambie kwa ukali. Mwambie hivi, heshimu watu wote, watu wote waheshimiwe, lakini akikwambia njoo mwanamume ambao humjui, kijana ambao humjui, wewe kataa kabisa. Usimsikilize kabisa. Kwa sababu most of them wana hiyo spirit zinabeba. Haya maisha ni mabaya ambayo kanisa la Mungu ndio limevamiwa, lakini sio wewe katika jina la Yesu. Wala sio mimi in Jesus name. Mungu akupe kuweza kushinda katika jina la Yesu. Wao huo wakati ukuhani wa kichawi hawakuruhusu wewe ufe, kwa sababu ukifa, nisikilize, ndio mwisho wewe kufanya nini? Wa wao kukufaidi. Kwa hiyo wanakuacha, wanaweza kuingiza magonjwa ndani ya mwili, ndani ya mwili wako. Unabaki tu wewe unateseka, unabaki tu wewe unahuzunika, unabaki tu unapata shida. Hawakuruhusu. Ukifa na wao mambo yao yameisha. Kwa wanatafuta kuwekeza sehemu nyingine, wanawekeza sehemu nyingine. Occultic yani wao hawaruhusu wewe wanayekubeba, wewe ambayo wanafanya kwamba wao wanasababisha wewe wao waishi, hawakuruhusu ufe. Na ndio maana kwenye prayer zetu za kwanza nikasema anza kushughulikia maeneo ya mwili wako. Wangapi wanakumbuka? Anza kushughulikia maeneo ya mwili wako. Unaweza kushangaa ndani ya mwili wanaweka, pengine wanaweza kuweka harufu. Hizi harufu, kuna harufu ambazo zinawekwa kwenye miili au kwenye vinywa, kwenye makwapa. Hata harufu ya makwapa ya jasho. Sielezei hilo jamani. Unajua kila mmoja ukikaa kwenye mazingira yake, zile harufu ziwa zinatambulisha. Yaani wanaanza weka hii harufu sawa, ili wewe ukikanyaga mwenyewe harufu, ukikanyaga kwenye madhabahu fulani, hiyo madhabahu inapata shida. Umeelewa vizuri hapo? Kwa hiyo kuna hiyo harufu ni kama mechanism fulani inafanyika, lakini moja ya silaha ambazo zinatumiwa na huu kuhani wa kichawi. Kumbuka nimesema ukuhani wa kichawi wenyewe ni zaidi ya nini? Ya uchawi. Yaani mtu unamuona kabisa na anaweza akajitokeza huu akiwa ndani ya Prado, ndani ya Hama, unakutana naye na anakusalimia. Umeona vizuri hapo? Mnasalimiana, anaweza kukusaidia, lakini ukageuka ukaachana naye, huu ameondoka. Yaani viungo vyake, maungo yake yanatumika hayo. Ndio maana unasikia mtu anakuambia mimi nililala na binti kabisa, na yuko hapo, wako hapa, Ni hapa Dodoma, na ninasema ni hapa pa wapi? Dodoma. Amelala binti ambaye anamfahamu kabisa, amelala naye. Imefika saa 8, anaangalia, anakuta amelala na paka. Anaangalia mmoja, anasema alikuta amelala na fisi, sio paka, ni fisi. Alikimbia hatari miguuni hapa kwenye kichogo na kuogopaga hapa, moja kwa moja singo ndani kaingia kujificha kule. Amekwenda siku ya pili anaharisha vibaya vibaya. Ni kwa sababu gani? Uchawi unafanya. Na ni binti ambaye wa kwake, rafiki yake ni girlfriend, lakini witchcraft. Yaani huyu sasa amekuwa konko, unaoana naye huyu mtu ana ukuhani huko, unalala naye, unalala pale, unashangaa mtu anakoroma kweli kweli, ukimsikiza hivi hapa hata amke sema wewe kaleka anakoroma, kumbe alishaondoka zamani, wala sio yeye. Ukitikisa au jamaa akilalaga ni shida. Utaamsha wewe masaa 5, 6, 7, ameshafanya shughuli zake, amerudi. Ukimrudia tu sikia, wewe mbona nimekutikisa sana, umenisumbua sana wewe. Wakati msende kupiga ume zenu wala wake zenu. Mimi nafundisha, anzeni kuwa na mahasira.
Amen.
So mnakaa tu twende juu Sayuni, tutakwenda juu Sayuni nakwenda. Lakini anza, fika mahali, pasua vibuyu, pasua chupa zao, pasua everything. Nani anataka kichaa wa maombi?
Amen.
Kweni hivyo. Kweni hivyo. Yesu aliniambia nataka unifanyie watu wawe ladha, wawe chumvi, wawe nuru. Hata kabla watu wengine hawajakwenda kuwahubiria habari zangu, wakiwaona tu hao watoto, wao wafuate waseme mnaabudu kanisa gani? Kanisa fulani. Tunaishi ili tuweze kutawala in Jesus name.
Amen.
Kwani hao nimesema wao hawakuruhusu wewe ufe, bali wanakutesa kwenye maisha yako. Hawakuachilii ufe, wanakutesa tu. Na wanaweza kutumia nafsi, eneo la mwili, kucha, nywele, wakachukua na wakaanza kukufanyia vitu ambavyo wao wanataka. Kitabu cha Waamuzi kwa mfano, ile sura ya 13 mstari wa 4 na ule mstari wa 13, Judges. Hebu tusome pale tuangalie Waamuzi, Judges, kitabu kile cha Waamuzi 13, ule mstari wa, nimesema ule mstari wa 4, Biblia inasema, anasema basi sasa jihadhari na kuomba usinywe divai wala kileo wala usile kitu kilicho najisi. Kwa hiyo unaweza kuona nini kinachofanyika kwenye huu kuhani wa kichawi. Nimesema wao wanakutesa, umeelewa? Wanakutesa, unaumwa, unaenda hospitali uone majibu. Lakini hapa anasema hivi, ili kuweza kushinda hiyo occultic, ukuhani wa kichawi, jizuie usile. Jizuie usile. Narudia. Wewe pale jirani, pale quarters umekaa pale. Eti shoga yangu umepika nini? Nimepika nyama. Ba huku na maharage. Mimi nataka maharage. Mnabadilishana bakuli. Maharage, nyama. Na mmefanya sana haya mambo. Mnajiona kama nyinyi mnapendana. Kumbe ni ujinga na upumbavu. Lakini huyu mtu anaonywa, anasema hivi, usinywe divai. Sawa? Usile hata kileo. Hao ndio wenye kushinda huu occultic. Occultic, my daughter, hiyo sikusema occultic kunagusa sana habari ya vyakula, mavazi, vinywaji. Hivyo ndio occultic. Nimesema ni zaidi ya ule uchawi. Uchawi kupiga manyu nini, cheke, wanafanya wanazunguka zunguka, wanakujambia jambia. Hii ni occultic hiyo. Hiyo ni kitu ambacho ni chuma, ni konki, sawa? Ni vitu ambavyo vimepanda ranki kubwa. Anaweza kufika nyumbani, umesikia? Na ana gari, na unasema huyu ni ndugu yetu, umeelewa? Lakini anakuja anataka na nafsi ya mafanikio kwako. Anaweza kaja kukwambia hivi, naomba tutoke leo, anakwenda kununulia chakula. Na unasema jamani, upendo mkubwa sana. Kumbe alishagundua nyuma ya maisha yako mimi naishi, mimi natoboa biashara yangu iende. Na ni binamu yako huyo, mjomba wako huyo, nawaambieni kweli. Ndio maana upande wa pili, ili waweze kufanikiwa lazima watoe kafara za wanyama. Angalieni sana hata wale wenye wana muziki au wenye wa musicians au watu wakubwa, utakuta kwenye sherehe mbalimbali mtu ananunua, sawa, ng'ombe 15 anaziua, sio anagawia nini watu, umeelewa vizuri? Anagawia watu kwa sababu nyuma, na kila mmoja anayechukua ule mzigo nyuma yake, sawa, kuna eneo la kurejesha, kuna eneo la unaitwa ukuhani wa kichawi, atarejesha bila yeye Kujijua. Wewe unakaa tu, washindi wanakataaga. Amen. Washindi wako tayari. Washindi wanawaambia watoto wao usile chochote, usinywe chochote cha kupewa. Umeelewa? Chakula hapa. Fanya kazi utasoma, fanya kazi fedha yako nunua, ikiwezekana gawa, kama unaweza kusaidia watu saidia. Na wao kutafsiri tofauti, wala usiwalazimishe. Achana nao, kwa sababu na wenyewe wamebahatika kujua siri. Hebu washangilia hao watu kama unapenda. Bwana Yesu asifiwe. Ni muhimu sana kutambua mambo ya muhimu. Anasema usile wala usinywe kabisa. Ule mstari wa ngapi? Wa 13 anasema malaika wa Mungu akamwambia Manoa, katikati ya hayo yote niliyomwambia huyo mwanamke na ajihadhari. Afanye nini? Ajihadhari, usinywe pombe, usinywe kileo, usile chochote. Jihadhari. Umebeba, umepata ujauzito, wewe mitaani kila unasikia mimi na kitimoto, mesu nini, firigisi, na nataka firigisi. Tumia hela zako mwenyewe ukanunue hizo firigisi, lakini sio unafika mahali unakwenda kuomba sehemu. Watu wanaweza kupa chakula. Na wanawake wengi, ndoa nyingi zimeuawa, wachawi wameua wanawake wengi kwenye ndoa wanapovizia, hasa mkishabeba ujauzito. Hicho kipindi ambacho mchawi ndo anaingia sana ile eneo, kwa sababu lazima utapenda kula, utaletewa ubuyu, utaletewa nini, taja udongo utaletewa, utaletewa mkaa utafune vizuri na nini, malimao utaletewa, maembe mabichi. Hicho kipindi cha muhimu sana. Na wengine wanaroga mume na mke. Unashangaa mwanamke ana ujauzito, yeye anakula maembe mabichi, yeye anafanya muda wote, yeye muda wote anawanga tu na yeye kule. Mambo yamekuwa. Daniel sura 6 ule mstari wa 4 mpaka wa 5 anasema basi mawaziri na maamiri wakatafuta sana kupata kumshtaki Daniel. Daniel alishinda nyuma ya vyakula. Umesikia? Ukuhani wa kichawi tunauweza kwenye kukataa mavazi ya kupewa, vyakula. Amen. Unless otherwise, sijasema kwamba usipate mavazi. Unless otherwise umemfahamu. Jiulize umegawa mavazi kwa nani na nani. Lazima ujue umegawa. Wakati ulipogawa tu mavazi, uligawa nafsi yako. Maisha yakaenda chongo. Kagawa binti, umekaa ndio hujaolewa bado mbichi, umechukua blouse yako umempelekea si nani, mtoto wa nani wa shangazi, ndio binamu mnaita. Si mnamwita kaka, si dada, si nani, umempa kupitia ile tu peke yake umeweza. Ukumbuke ukuhani wa kichawi ni zaidi ya uchawi wenyewe. Unaweza kusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Ukasema amina ya nguvu. Haleluya. Kwa hiyo mara nyingi kwenye ukuhani wa kichawi wana tabia kutafuta habari. Habari. Sasa kwenye maombi haya ambayo tunaendelea, ni muhimu kupinga na wachawi wanatafuta nini? Habari. Habari nini hizi? Sawa. Utakuta unaweza kuuliza huyu fulani maisha yake yakoje? Yaani nguvu, wanatafuta nguvu yako, whether ni kibiashara. Tunasikia na nyota ya biashara, sio? Wanatafuta habari, huyu jamaa ana bahati sana ya biashara, huyu ndoa yake na amani sana, huyu yani yuko hivi na hivi. Kwa hiyo kazi kubwa ambayo hawa wanaitumia ni kutafuta nini? Information. Kitabu cha Ezekiel sura 16 ule mstari wa 2, wanatafuta habari ya uzao, nguvu ya uzao. Mwingine anakuambia yule mama ana uzazi wenye bahati sana. Yaani wanaangalia historia ya watoto wake, wamesoma na wamefanikiwa. Kwa hiyo wao wanadili na hiyo familia, wanaangalia hiyo nyota, ndio wakifanikiwa kuchukua nyayo, wakifanikiwa kuchukua chochote kwenye mwili, basi wanaweza wakanufaika, wanaweza kutamka maneno kupitia hizo familia. Na mamoja wanatafuta habari zako. Kwa hiyo ukuhani kichawi wanatafuta habari zako. Ni muhimu sana kwenye kushinda uchawi kujitahidi kuto kujiweka wazi. Ananielewa? Sema mimi na nguvu. Ni mbaya kujisifia, mbaya sana. Mambo ya familia yako yabaki ni ya kwako, mambo ya biashara yako yabaki ni ya kwako. Wewe unajua, si unajisema mimi na nyumba kadhaa, mimi na magari kadhaa, mimi niko hivi na hivi. Zile taarifa zile, hao wanaitwa wenye ukuhani, wenye level ya ukuhani, wanatafuta sana hizo habari. Wakizipata wao ni matajiri tayari, wakizipata wao ni matajiri. Ndio maana wanatumiwa wanasiasa. Wanasiasa wanashangaa, wanaweza kavuma wakang'ara, wakasikika pande zote, lakini ukuhani kichawi wanaweza Kuchukua au kuiba taarifa mojawapo kupitia yale mambo ambayo huyu mwanasiasa ameyasema. Unashangaa miaka mingine inakuja, ule mvumo wa kisiasa hana tena. Ndio pale Ayubu 38:11 anasema utafika mpaka hapa, pale mawimbi yako yanyetapo hautavuka, utafika hapa na utaharibikiwa. Namba mbili, wanatafuta udhaifu wako au hitaji lako ni lipi katika nyakati hizi ambazo ulizo nazo. Kwa mfano, wanatafuta hitaji lako ni lipi? Hitaji lako si ni fedha, si ndivyo? Kwa hiyo wakishajua kuwa ni fedha, watakutegeshea kwenye ulimwengu. Labda nieleze tu kitu kimoja. Hitaji lako ni kuolewa na kuoa, si ndivyo jamani? Mbona msema amina nguvu? Kwa hiyo huu kuhani wa kichawi unakuandalia binti wa kuoa, unakuandalia kijana wa kuolewa nayo, lakini wanajua kabisa tumemshindwa huyu mtu ni kwa sababu ametoka kwenye familia ya walokole, si ndivyo? Familia yao yenye moto sana. Wakishajua kwamba binti alitoka akaombewa, anataka kufanya tena, makanisani wanarogana sana. Makanisani sio hapo Victory. Yaani mtu anafika mahali nabii anasema nani hapa anataka olewe mwaka huu? Mwaka huu, haleluya, haleluya. Kwa hiyo ukishanyosha hivi tayari jicho la tatu limekuona, linakumaki. Hitaji lake nini? Kuolewa. Kwa nini kinachofanyika? Wanafanya na mawasiliano. Kumbuke nimesema ukuhani ni renki, ukuhani wa kichawi ni renki kubwa kuliko uchawi wenyewe. Kwa hiyo wanawasiliana wale wachawi wa level ya chini. Hao ndo kazi yao sasa, wanakwenda kwenye ulimwengu wao, ulimwengu wa kuzimu, wanaita sasa nguvu za mapepo ambazo hizo sasa wanaweza wakatuma upepo, sawa? Yaani wakaita wanawake ambao ni makahaba, kwa sababu kijana anataka kuoa. Kwa hiyo unaweza kaja kwenye ulimwengu labda kwenye eneo zoni kama la Kibaha au kama la Dar es Salaam pale mitaa mingine ya Ohio, wanakwenda pale labda Uzunguni wapi. Kwa hiyo unatuma upepo, sawa? Upepo ambao ni nguvu za giza, wanatuma ghafla wale mabinti yale maeneo wanayachukia, unaelewa? Wanaoneshwa eneo la kwenda. Wanaweza wakaja sasa Dodoma, labda sehemu fulani. Ile sehemu ni eneo ambalo vijana wengi wana, kwa mfano kwenye hizi kambi zetu hizi, sawa, wanakaa au mahali ambapo walimu au masingo wamekaa, wako ambao ni vijana. Kwa hiyo ukuhani wa kichawi kazi yao unapuliza wanawake au mabinti ambao tayari wana hiyo occultic ndani yao, wanaletwa kwenye ile eneo ambalo hao vijana wanataka kuoa. Kwa hiyo kijana akitoka tu nje ya fence, si ndivyo, anakutana naye huyu. Kwa hiyo wanazaliana na wanaongeza upana kwa staili hii. Anachukua mtu ambaye tayari ana hiyo spirit ya uchawi ndani, lakini hajijui. Anachukua. Mwisho wa siku familia zinafika mahali watazaa watoto, wanakaa hata miaka 10 au miaka 20, baadaye wanagundua, binti anagundua kwamba kumbe mimi huyu mtu niliolewa naye mbona kama ni jini. Sina kwaga hivyo hivyo, anajiuliza hivi ni kweli ni yeye kweli huyu ni yeye mwenyewe au yeye mwanamume anashangaa. Na ndio maana inafika mahali mmesikia wanaume wamekimbia wanawake te. Inafika mahali mwanamume anakimbia kwa sababu inafika mahali anaona sasa kabisa kwamba huyu hakuwa yeye, kumbe wewe ni matokeo ya kupelekwa. Yaani wewe mwenyewe hujijui, na ni dhambi kubwa sana wakati mwingine, sio? Ni uonevu, kwa sababu unafika mahali unajikuta unalia tu, unateseka, hujui. Ndio maana nimesema kwamba wao ukuhani wa kichawi hawakuachi, wanahakikisha unabaki ili wao wanufaike. Kwa hiyo unajikuta umeachwa na mwanaume. Ni kwa nini nimeachwa? Nina kosa gani? Uliletwa bila kujua, na uliletewa na mwanamume bila kufanya nini? Bila kujua. Kwa hiyo ni lazima kanisa unapoingia kwenye prayer, jamani, nafundisha vizuri? Nafundisha vizuri? Lazima unapoingia kwenye hizi vita za maombi dhidi ya uchawi, acha kabisa usile. Ingia kwenye battle, kwa sababu kesho na kesho kutwa kijana wako ataletewa binti ambaye from nowhere hujui. Binti yako ataletewa kijana from nowhere hujui. Ni hayo, hii yote inaitwa occultic witchcraft au kuhani wa kichawi. Mungu akupe kushinda katika jina la Yesu. Mungu akupe kushinda in Jesus name. Lengo la mambo manne ambayo adui shetani amekusudia nyuma ya ukuhani wa kichawi. Namba moja, kwamba upoteze heshima. Kwenye ukuhani wa kichawi wanataka upoteze heshima, yaani iwe kwenye kazi, iwe kwenye biashara, wao kazi yao wanakataa usiwe na heshima. Namba mbili, unapoteza ukuu, yaani ukuu unaopoteza ule ukuu, utawala, kama mama ya nyumba, ndani ya nyumba Ndani ya nyumba mama unapoteza. Hebu kwa mfano unaletewa suri, unaletewa bi mdogo mle ndani, si ndivyo? Bi mdogo hawezi kuja kwenye ile ndoa. Umeelewa vizuri? Ninyi mnisikilize kina mama, bi mdogo hawezi kuja kwenye ile ndoa, ni mpaka hiyo nguvu ya ukuhani wa kichawi umefanyika. Na ndio maana Sara, hebu tusomee kitabu kile cha, nisomee kitabu kile cha Mwanzo, sorry, yes, Mwanzo 30 ule mstari wa kwanza. 30 ule mstari wa kwanza. Tasoma pale tuangalie, lakini Mwanzo sura 16 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Mwanzo 16 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Tunakumbuka Ibrahim alikaa muda mrefu bila nini? Bila kupata mtoto kwa Sara. Si mnakumbuka vizuri jamani? Si mnakumbuka? Lakini hebu angalia uchawi ulivyo. Mwanamke kidogo afu nisimulie kidogo. Hebu angalia uchawi ulivyo. Ibrahim amekaa na mke wake almost miaka mingi sana kwenye ndoa. Lakini Sara kupata mtoto. Unaona ukuhani wa kichawi ulivyo? Na ukuhani wa kichawi nimesema unamwingia mtu. Muda umezidi kwenda, Sara akamwonea huruma nani? Mume wake. Akamwambia, najua tumekaa mimi na wewe kwa muda mrefu na sasa ni umri wangu na advanced age. Usiweze kuconceive. Lakini nakuomba mume wangu ulale na nani? Na house girl wangu. Ili angalau moyo wangu utatulia kidogo. Hebu nisomee kitabu pale 16, anasemaje? Mwanzo sura 16. Ule mstari wangapi nimesema? Wa 4.
Mwanzo 16:1 hadi 4. Basi Sara mkewe Abrahamu hakumzalia mwana. Naye alikuwa na mjakazi Misri jina lake Hajiri.
Unaona huyu mjakazi na wapi? Ni Misri. Anaitwa Hajiri, ndio.
Sarai akamwambia Abrahamu, basi sasa Bwana amenifunga tumbo nisizae. Umwingilie mjakazi wangu, labda nitapata uzao kwa yeye.
Umwingilie mjakazi wangu, labda nitapata nini?
Uzao kwa yeye.
Yaani kuna maisha ambayo unaweza kuyapitia ukahisi ni Bwana kabisa Mungu amekufanyia hivi. Ni mpaka ukubali kuinuka na kupambana nayo kwanza. Yaani sana Bwana amenifunga nini? Tumbo nisizae. Lakini naomba umwingilie nani? Unaweza kuona huu ukuhani wa kichawi ulivyokaa. Yaani unafika mahali unaweza muonea mtu huruma. Ukuhani wa kichawi unakubeba. Nimesema wenyewe unakaa ndani ya mtu. Si nimesema hivi? Na haukuachilii. Unaweza ishi kwenye shida na unaweza kuishi kwenye mazingira magumu sana. Unampokea mtu kabisa ndugu yako ndani ya nyumba na ukaona kabisa naweza nikamsaidia. Nisikilize kwa makini sana. Lakini in real sense hii uweze ni mtu kabisa ni kaka yako au mdogo wako wa damu kabisa, na umejua kabisa wewe una nyota ya mafanikio, yani a breakthrough star. Kwa hiyo kinachofanyika ili kwamba kuweze, analetwa mtu mdogo wako au kaka yako analetwa pale, na of course huwezi kumfukuza kwa sababu ni blood. Na utakapokaa naye kinachotakiwa pale, ukuhani wa kichawi unataka tu wewe uporwe na ufilisike kwenye maisha yako. Kwa hiyo itabidi ukae na yule mdogo wako wa binamu yako, ukae naye pale. Na unaweza kushangaa ndani ya huyu binamu tayari ana ule ukuhani wa kichawi ambao yeye binafsi haujui. Yaani hajijui kama ile yani yeye. Unaweza kushangaa wewe ambao umejiandaa kulipeleka taifa lako kwenye ufalme wa Mungu na kutawala katika dunia hii bila kutenda dhambi, bila kukosea, unashangaa yule binamu anamnajisi mtoto wako. Hamjasikia mambo jamani? Hamjasikia jamani? Akifanya hilo maana tayari, na anaweza kukimbia baada ya kufanya hilo, tayari mlango wa mapepo, mlango wa mashetani, mlango wa kuzimu umeshaingia kwenye familia. Anaangalia sema mimi na nguvu. Au ukatoa fedha yako ukampa fedha, ni ulimwengu wa nafsi. Unapompa maka umepeana tayari. Na yeye anaweza kwenda akatumia kwenye vitu vingine, anaweza akatumia kwenye ulevi, akatumia kwenye kuonga. Wakati wewe ni mwaminifu, unatoa fedha zako kwa ajili ya fungu la kumi, kutoa dhabihu na kadhalika. Yeye anakwenda kule anachukulia mwanamke anaingia kwenye nini? Kwenye ulevi. Ni sawa sawa na yule kijana, yule mwana mpotevu kwenye Luka sura 15 ule mstari wa 10 na 10 mpaka 17. Unaweza ona ukuhani wa kichawi unamuondoa mtu Na unampeleka eneo kwa ajili ya kudhoofisha kambi za wana wa Mungu. Wanakuja sehemu wanafanya, na unaweza kashangaa mtu anaweza kaja mambo yaendi. Eti? Yaani anaweza kaja kwenye nyumba yako kabisa hela haiendi, au upate fedha. Au akaingia kwenye nyumba ndo kwanza mnaanza kugombana na mume wako, yaani ugomvi hivi. Hivi. Hivi akitoka amani. Sasa wakati mwingine, na hii watu tunakuta mpaka mauti. Nataka nisimulie kitu kimoja. Kuna familia moja ilikuwa na hii hali. Yule kijana walikuwa wameishi na mke wake muda mrefu na familia tu iliyokaa nzuri. Na wakaanza maisha, wakafanikiwa, yaani kama mimi nilivyo hapo. Na fuga kuku na kadhalika, sio? Na watu kubize makazini. Kwa nini nifanye? Nimeleta mfanyakazi wa kwanza amesumbua, wa pili kasumbua. Kilichofanyika nikaamua nimlete sasa mdogo wangu au binamu, mtoto wa shangazi. Namleta moja kwa moja, anakaa ndio anasimamia duka, anasimamia kampuni. Wakati huo sasa huku nina mtoto wangu kabisa ambaye ndio mzaa kutoka kwenye kiuno changu, au mke wangu alikuwa anajua kusimamia hiyo kampuni kwa kipindi hicho. Yule kijana baada ya kufanya ile familia, baada ya kufanya hivyo, ugomvi ukaanzia kwenye nyumba. Narudia, mnisikize kwa makini. Ugomvi ukaanza kwenye nyumba, ni ugomvi mkubwa sana. Ukubwa mkubwa sana. Kwa nini? Ni kwa sababu tu ya mafanikio waliofanikiwa. Lakini yule mwanamume kumchukua binamu yake kumleta asimamie ile biashara. Mama akakataa. Akasema nataka huyu atoke aondoke kwenye mji. La sivyo mimi niondoke mimi. Mwanamume akasema mbona mimi sijakufanyia hivyo? Mbona kupenda mke wangu? Unasikia? Kila ananyenyekea, mimi nakupenda. Mwanamke anasema sitaki, toa kwanza jang'au. Ile ishi kaenda ikaenda ikaenda ikaenda, wakagombana kugombana. Mwisho siku mwanamke akaamua kuhama. Nasikiliza, baada ya kuhama mwanamke haikupita muda mrefu. Haikupita muda mrefu, namba iliyofuata wakapoteza mtoto wao. Mtoto wao kabisa akafa. Lakini kuna scenario zipo nyingine, na hata nyingine zimetokea hata juzi, sitaki kuzitaja. Sawa? Ilitokea kijana amemchukua binamu ya ndugu yake sijui kumleta kusimamia duka kubwa sana. Umeelewa? Binti akasema sitaki, mbona mimi nipo? Mbona mimi nipo, nataka mimi shida gani? Mimi hii biashara ya kwetu wote. Kwa nini alete fulani? Ugomvi ukaenda, ukaenda ukasuluhisha wachungaji mpaka vikao. Mimi na mimi nikashirikishwa kwa ajili ya kile kitu. Ile kitu imeenda, imeenda, imeenda. Sikiliza, ukuhani wa kichawi unapoteza mtu. Lakini at the end of the day mama akapata ajali, akazikwa. Unaweza kuona binamu anatamba na anaishi kwenye ule mji. Ametulia. Hebu angalia. Yaani mpaka alipokuja ule mtu pale, mwanamke amepoteza. Maisha yanaendelea. Ukweli wa kichawi msiuchezee kwa jina la Yesu. Ananielewa sema amina. Nani ana hasira jamani? Kwa hiyo wewe kuleta sanani Sayuni Sunani, kuleta binamu zako nyumbani sio kwamba wewe ndio una upendo. Yesu alikuwa na upendo. Aliteswa, akapigwa, akachubuliwa. Biblia inasema achubuliwe, alitemewa na mate yote, makohozi, na akafa kwa ajili yako. Wewe huwezi kutosheleza upendo wa binamu yako. Huwezi kutosheleza upendo wa shemeji yako. Huwezi kutosheleza upendo wa mtu mwingine. Mume wako aishi enough, yeye ndo anatosha. Lazima kujua kwamba umewekwa duniani ili kururu, ili kukalisha vitu ambavyo Mungu alikuahidi. Kwenye Mwanzo sura ya kwanza ule mstari wa 28 mpaka mstari wa 38 ulipewa utawale. Mwanzo sura ya pili mstari wa 7 vitu visingeweza kutokea mpaka utokee wewe ndio uweze kuvimiliki. Kwa hiyo lazima uone majumba haya mazuri. Jana kuna kijana mmoja tena mbaya zaidi ni mngoni wa nyumbani, mimi si mngoni tena, ni mngoni. Bwana maisha mazuri, na ni mkurugenzi, amejirusha ghorofa ya 5. Ghorofa ngapi? Kapasuka chini, kichwa kimepasuka, maini yamepasuka, mabandama, mikono imepasuka yote. Yaani ninaposema leo hii ndo ni mtu mkurugenzi ana hela. Hebu just imagine. Mkurugenzi, nini kinachofanyika? Occultic. Anasema alikuja tu ndugu yake kutoka huko kwao huko. Umesikia? Kaja kwa amekuja, umekuja ndio.
Akajirusha. Huyo namba moja. Mimi na ukuhani wa kichawi ni mbaya. Ngoja niwape kisa kingine, maka mnanitazama sana mnielewe. Iko siku moja kuna familia moja kwenye nyumbani kule kwetu. Umeelewa? Kule kwa kwetu. Ni kama mimi hapo nilivyoona, nimetoka naenda nyumbani na gari narudi, nimemchukua mama yangu namleta kule, wao hawafurahii hiyo jambo. Kilichofanyika ni kitu kimoja, na hapo hapa Dodoma, hapa kazini kwetu, hicho kisa ni hapa kazini kwetu, hapa hapa kazini kwetu. Kilichofanyika nini kifanyike? Kumbe baba mdogo, sema baba mdogo wa yule mtu ameshafariki sasa hivi, ambaye ni mfanyakazi, ni mkuu wangu wa kazi, alikuwa baba mdogo, baba, lakini nyuma ya ukuhani wa nini wa kichawi alikuwa railway officer, ni mhasibu kule kule, haoni kabisa. Leo uchawi unafanyika jinsi kama hivyo. Kwa hiyo ni muhimu kutambua witchcraft inafanya kazi kwa namna nyingi nyingi. Tunakwenda tushughulikie ukuhani wa kichawi. Si mko tayari jamani? Tutadili kwenye ulimwengu wa kushughulikia ukuhani wa kichawi. Yaani ukuhani wa kichawi nimesema wanahakikisha kwamba wewe hawakuachi. Kwa hiyo tunadili na mtu ambaye aliwahi kutumia nyayo, aliwahi kutumia mate, aliwahi kutumia mavazi ya yote ya kwako, chanjo, everything tunapeleka fire, si hivyo? Tunapeleka fire. Ni muhimu kusema, ni muhimu kutamka, ni muhimu kushinda huu ulimwengu wa kichawi. Mungu akupe heshima, Mungu akupe kibali katika jina la Yesu. Dili na haya maeneo ambayo ni muhimu sana, ambayo katika hayo Biblia inasema kwenye Daniel sura ya kwanza mstari wa 8, anasema Daniel aliazimia moyoni. Ukuhani wa kichawi unapaswa kuazimia toka wapi? Moyoni. Sema moyoni. Unaazimia kabisa. Nani uko tayari kuazimia tangia moyoni? Leo kufuta na kukimbiza. Tuna dakika 3 tu za kufanya mambo. Wangapi wako tayari katika jina la Yesu? Hebu sema Bwana Yesu,